Itizame picha hii kwa makini sana, kisha jichunguze kidole chako cha shahada na uangalie, je, kinaangukia katika kundi gani kati ya A, B au C. Na majibu yapo kama ifuatavyo. Kama una kidole cha aina A, basi wewe ni mtu mwenye hisia sana na huwa unakuwa mtu mzuri kwa yoyote yule atakayekufahamu. Mara nyingi huwa unapenda kujifanya jasiri na usiyejali, yaani huwa hupendi kuonesha hisia zako kirahisi. Wewe ni mtu ambaye una moyo wa kusaidia wengine na huwa unapenda kazi zikamilike, yaani hata kama utakuwa huipendi kazi hiyo, lakini zege kwako halilali. Na pia wewe ni mtu ambaye unapenda sana kucheka na unaweza ukacheka kwa vitu ambavyo hata havichekeshi. Mawazo yako yote huwa yanaweza kujionyesha kwa kupitia maneno yako. Pia wewe ni mtu ambaye huoneshi kujali kwa watu ambao haupo karibu nao, lakini huwa una hisia nyingi sana kwa wapendwa wako au wale watu wako wa karibu. Huyo ni mtu mwenye kidole aina A. Na ikiwa una kidole cha aina B, basi wewe ni mtu ambaye unakabiliwa na ugumu katika kuanzisha mahusiano au urafiki na watu. Pia wewe ni mtu mwaminifu sana, na ukishaingia tu katika mahusiano huwa unaingia mzima mzima, yaani utampa moyo wako wote yule umpendaye na muda mwingi utakuwa ukimfikiria. Na pia wewe ni mkali sana, lakini huwa hupendi kujionyesha jinsi ulivyo, yaani hupendi kuonyesha ule uhalisia wako. Na hii ni kwa sababu mara nyingi huwa unalinda hisia za mtu kwa kujifanya hujui chochote. Na huwa ukiamua kufanya jambo fulani utajitahidi kulifanya mpaka mwisho. Mara nyingi huwa unaogopa kuumizwa. Huwa unajifanya uko sawa wakati ukiwa peke yako, lakini kiuhalisia haupo sawa. Wewe ni aina ya watu ambao wanaonesha tabasamu machoni, lakini moyoni wana maumivu makubwa sana. Huwa unapenda kufikiria mambo muda mwingi, na ndoto zako huwa ni kupata mtu ambaye ni mwelewa na atakaye kupenda na kukupa kila kitu unachokitaka. Hao ni watu wenye kidole aina B. Na ikiwa una kidole cha aina C, basi wewe ni mtu ambaye mara nyingi huwa hutaki kuhusisha watu katika hisia zako na matatizo yako. Yaani masuala yote yanayohusiana na hisia zako na matatizo huwa unabaki nayo wewe mwenyewe na unadeal nayo wewe mwenyewe. Na pia hupendi kuigiza au kupretendi, na huwa unajua vizuri kile unachopenda na usichokipenda. Pia huwa unapenda watu wa kuamini na kukutegemea. Wewe ni mtu ambaye una moyo laini na unaweza kuumia kwa urahisi sana. Kwa hiyo, wakati wowote mtu anapokuomba msamaha, utamsamehe kwa sababu huwa hauwezi kustahimili kukaa kwenye mgogoro na mtu kwa muda mrefu. Na huwa unaheshimu sana maoni ya watu. Tuambie, wewe una kidole cha aina gani? Tuandikie hapo chini katika comment nasi tutakujibu. Karibuni sana.